Tulikuwa kwenye ubatizo, msimamizi alisoma akasema ya kwamba Yesu alienda kubatizwa na Yohana, lakini Yohana alikuwa anatamani Yesu ambatize. Haleluya. Yeye alikuwa anatamani Yesu angefanya ile kazi kwake, lakini Yesu akamwambia uifanye hii kusudi litimie neno. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikajua tu mhubiri wa leo huko kwenye maji alikuwa sawa. Mtu kubatizwa ni kama vile amekuwa mpya. Sasa kuna jambo moja nataka kuongezea hapo, ni hili. Tulisome tusikie. Na kama hakusikia ile ya kule, hakuna lingine mtasikia hapo. Sasa tunataka kubadili mada. Tunasoma Mathayo sura za 4, ana amepata 4 na mstari wake wa kwanza tu, hiyo tu.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya Yesu kubatizwa, alipandishwa kwenda nyikani ili ajaribiwe. Sikia kwambie, ili ajaribiwe na shetani. Unapobatizwa leo, jua kama umekuwa na jaribu. Unapobatizwa leo, jua shetani yuko pamoja na wewe. Sisi wakati tulibatizwa, ulikuwa ukitoka kwenye maji, mtu anakuja na kupiga kofi. Hakuna shida au ya kukosea. Juu tu alisikia tu ulibatizwa. Haleluya. Sasa wakati Yesu naye alibatizwa, akapandishwa ili aende ajaribiwe na shetani. Ile kupandishwa kujaribiwa, mfano wake wewe unapobatizwa leo, jua kama utapatwa na majaribu. Unapopata ni shetani ambaye anakuja kwako ili ujaribiwe. Na unapojaribiwa kama hauna ile imani, unatoka kwenye zamu. Haleluya. Sisi kule kwetu mama walikuwa na tabia mbaya sana. Ukisikia tu ulibatizwa tu, hata kama kuna kitu kwako pembeni yake hawezi kukachukua, atabidi tu akuite uje umchukulie. Haleluya. Yesu naye ikakuwa hivyo, alipotoka kwenye ubatizo akapandishwa ili shetani amjaribu, aone imani yake inasimama wapi. Wakati alijaribiwa, mambo ambayo shetani alimwambia alimshinda. Haleluya. Wakristo wa leo, unapobatizwa badilike. Kama ulikuwa na tabia mbaya ya kusema sema, nyamaza kimya. Mtu atakuja tu kwako kusemesha kusudi ajue kweli huyu amebatizwa, amebadilika, wala kingali vile vile tunamjua. Amen. Amen. Shetani anaweza kuwa ni mtu wa nyumbani kwako. Shetani anaweza pitia mzazi, ndugu yako, mume wako. Haleluya.
Amen.
Zaidi ukibatizwa una mume mpagani, uvumilie.
Amen.
Kwa maana chochote ambacho atakisema, atakifanya, ukikataa, atakuambia si ulibatizwa jana. Haleluya. Sasa akiona hausikii, atakuja kwako, Pastor, batiza ndugu yako. Haleluya. Nitashindwa nini nitazungumza? Sasa shetani anaweza kuwa ni mtu ambaye mnaishi naye. Shetani ni mjanja, anaangaliaga imani ya mtu, akiona ni nani ambaye atamtumia, atamtumia yule mtu ambaye mnaelewana kusudi utoke kwenye zamu yako. Lakini kama umekubali kubadilishwa, kama umekubali kufa na Kristo na kufufuka naye, ni lazima ubadilike.
Amen.
Na ukibadilika umeshinda yote. Bwana asifiwe sana. Mungu akubariki kwa hilo kidogo.